Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya fursa nyingine aliyotupatia katika siku ya leo tunapokuja katika kipindi chetu kizuri kinachoitwa Timazi ya Amana. Hebu tuombe. Baba mwema na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii tena ambayo umetupatia tunapokwenda kuzungumza maneno yako matakatifu yakatuandae kwa ajili ya uzima wa milele ujao. Kambariki ndugu msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia kwa kipindi hiki. Neema yako ikae pamoja na watu wako katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Leo Timazi ya Amana inatupeleka katika mambo ya kipekee ambayo ni mazuri sana. Amana ambayo inamaanisha usimamizi wa mali au vitu ambavyo Bwana ametupatia katika maisha yetu. Mali uliopatiwa na Bwana ni kwa kusudi maalum. Hivyo Timazi ya Amana itatupimia leo katika maisha yetu na kuona ya kwamba je, vitu tulivyopewa na Bwana kama amana na mali tulizonazo, je, tumewekeza kwa nani? Tumewekeza kwa familia au tumewekeza kwa Bwana? Tunaposema habari ya amana, maana yake fedha, nyumba, magari, mashamba, viwanja, miradi ulio nayo, majengo ulio nayo, je, yamewekeza kwa nani? Leo tunaangalia habari ya idara ya huduma za wosia na mirathi. Idara ya huduma na wosia ni jambo la muhimu sana katika kanisa la Mungu. Mwanadamu yoyote ambaye anaishi katika ulimwengu huu lazima aweze kujua habari ya wosia na mirathi. Mambo haya ni ya muhimu sana katika maisha yetu, na tunaposema habari ya wosia na mirathi tunazungumzia habari ya rasilimali au mali ambazo wanadamu walizonazo, walizopewa na Bwana kama dhamana kwa kipindi cha kuishi katika ulimwengu tulionao. Na hivi vitu baada ya kuwa navyo, kuna mwisho wa maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yanafikia mwisho wake. Mwanadamu ana mwanzo na ana mwisho. Mwanadamu huyu ambaye ana mwanzo ajui mwisho wake, maisha yake yatakoma lini, lakini Mungu aliyemuumba mwanadamu anajua. Kwa hiyo Timazi ya Amana itatuonyesha jinsi rasilimali tulizonazo au fedha tulizonazo na mali tulizonazo baada ya maisha yetu kukoma hapa duniani, je, tutakuwa tumewekeza wapi? Kwa hiyo idara hii ya wosia na mirathi ni idara ya muhimu sana kwa mwanadamu, ni idara ya muhimu sana kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Idara hii ya wosia na mirathi iko chini ya idara ya uwakili. Kwa maana hiyo, uwakili ambao tulionao, tuliopewa na Bwana kama usimamizi wa vitu na mali tulizopewa na Bwana kwa kupitia mtindo wa maisha wa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, idara hii ya uwakili inalenga katika habari ya amana na mambo ya wosia na mirathi. Tunapozungumza habari ya wosia au habari ya wasia, maana yake ni nini? Maana yake ni maagizo ambayo mtu huyatoa. Maagizo haya wakati akiwa hai, baada ya maisha yake kukoma. Je, mali alizonazo na rasilimali alizonazo atataka zitumikeje katika maisha yake baada ya kutokuwepo kwake? Kwa hiyo maagizo ya mtu anayoyatoa kwa watu wake anataka yatimizwe iwapo atakuwepo, atakufa au kuondoka. Kwa hiyo anatoa usia, anahusia. Na tunaposema usia, maana yake ni kuagiza, kanya kwa maneno yenye hekima na unyenyekevu. Kwa maana hiyo, idara ya wosia na mirathi inatoa maelekezo kwa watu ambao watakaokuwepo baada ya huyu muhusika aliyepewa dhamana ya amana ya usimamizi wa vitu alivyonavyo, atataka vitumikeje baada ya kutokuwepo kwake. Kwa hiyo lazima atoe usia, lazima atoe maelekezo, lazima atoe maagizo, lazima atoe mashauri, lazima atoe kwa hekima na unyenyekevu kwa namna ya kipekee.
Jinsi mali yake itakavyotumika baada ya maisha yake kukoma. Swali ni hili mpendwa, je, unajua ya kwamba siku moja maisha yako na maisha yangu yatakoma? Je, unajua ya kwamba siku moja maisha ya mke wako yatakoma? Je, unajua ya kwamba siku moja maisha ya mme wako yatakoma? Je, unajua ya kwamba siku moja maisha ya watoto wako yatakoma? Na tukiliweka ili vizuri litatusaidia kwa maisha ya baadaye hata tusipokuwepo, lakini vitu tulivyopewa na Bwana kwa ajili ya dhamana ya kuishi maisha mafupi ya hapa duniani, vile vitu vitumike kwa faida ya nani? Kwa wajibu upi? Kwa majukumu yapi? Hili yawe faida kwa Mungu aliyetupa hii amana. Wosia na mirathi ni jambo la muhimu na msingi sana, lakini wanadamu wengi aidha kwa kujua au kwa kutokujua hawawezi kuelewa vizuri habari hii. Kwa hiyo ni vizuri ufuatilie na kulijua hili. Wewe ndugu unanisikiliza na kunitazama, siku moja wewe hautakuwepo. Wewe ndugu unanisikiliza na kunitazama, hata mimi ninayezungumza siku moja sitakuwepo. Lakini swali ni kwamba, je, una utaratibu wowote ambao umeuweka au andiko lolote uliloandika kuhusiana na mali ulizonazo na rasilimali ulizonazo baada ya kutokuwepo kwako, zitumikeje hizi mali na hizi rasilimali kwa ajili ya utukufu wa Bwana? Tunapozungumza habari ya mirathi, vitu au mali vinavyoachwa na mtu aliyekufa na kupewa watu wake kwa mujibu wa mipango maalum ya urithi. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuelewa habari hii ya mirathi. Tunaona katika ile kamusi sanifu ya 2004 inaeleza katika ukurasa wa 460 mpaka 443, habari ambayo inazungumzia ufanisi mkubwa wa habari hii ya mirathi au mambo ya andiko la wosia na mirathi. Idara ya wosia na mirathi ina malengo ya muhimu sana ambayo lazima uyaelewe. Katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato hatukuachwa gizani katika swala hili la wosia na mirathi, swala la amana, swala la vitu, swala la mali tulizopewa na Bwana kama dhamana, kama wasimamizi kwa muda mfupi wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo kuna malengo ya msingi sana ambayo unapaswa kuyaelewa. Kanisa hili lina mambo ambayo yamewekwa wazi na bayana na mwandishi mmoja ambaye Bwana alimtumia, nabii wa Mungu anaitwa Ellen G. White. Aliweza kueleza habari ya wosia na mirathi, jinsi ya kuandika wosia na mirathi kulingana na mali tulizopewa na Bwana kwa muda wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo kanisa hili halikuachwa gizani katika habari ya mali na rasilimali tulizonazo kwa kila mmoja. Je, zifanyeje hizi rasilimali na mali tulizonazo? Jambo namba moja, malengo ya msingi ambayo tunapaswa kuyafahamu ya wosia na mirathi ni kuwakumbusha washiriki wajibu juu ya mali na talanta walizopewa na Mungu. Je, mali uliyopewa na Bwana unaitumiaje? Je, unaitumia kwa utukufu wa Bwana au unatumia kwa utukufu wa kibinadamu? Talanta uliyopewa na Bwana unaitumiaje? Karama uliyopewa na Bwana unaitumiaje? Vipawa ulivyopewa na Bwana unavitumiaje? Sababu siku moja hautatumia hiyo karama na hiyo talanta na hivyo vipawa kama wakati ukiwa hai unashindwa kutumia karama, talanta na vipawa ulivyopewa na Bwana. Utadaiwa siku moja amana ya vitu ambavyo Bwana amewekeza kwako na hujavitumia. Na kuna wengine nashindwa kuwaelewa, Bwana amewapa karama ya namna ya pekee, kama ni uimbaji, lakini wengine wanalinga na kuimba, wanasema mimi mwaka huu siimbi sababu mtu fulani amenikwaza, sababu kiongozi amenikwaza, sababu mchungaji amenikwaza. Unaacha kuimba Unashindwa kutumia amana ambayo Bwana amewekeza kwako, na siku moja hiyo sauti unaolinga nayo haitatoka tena, utanyamaza, hiyo sauti haitatoka. Wakati wa kutumia vitu ulivyopewa na Bwana ni sasa. Kwa hiyo idara ya wosia na mirathi, lengo namba moja, kutukumbusha jinsi ya kutumia mali tulizonazo, talanta na vipawa na karama tulizopewa na Bwana. Je, wewe umetumia ipasavyo? Je, umetumia kama Bwana apendavyo? Je, umetumia kwa utukufu wa Bwana au umetumia kwa kujinufaisha wewe mwenyewe, au umetumia kwa kujiinua mwenyewe, kwa kujisifu mwenyewe, ukaacha sifa na utukufu vimrudie Bwana kwa jinsi unavyotumia Bwana alivyokubariki? Mali ulizonazo si kwa sababu wewe umesoma, si kwa sababu wewe una bidii ya kazi, si kwa sababu wewe unajitahidi sana, sio kwa sababu wewe una nguvu. Hapana, ni Bwana aliyekupatia hizo mali, ni Bwana aliyekupatia hiyo elimu, ni Bwana aliyekupatia hiyo nyumba, ni Bwana aliyekupatia hiyo gari, ni Bwana aliyekupatia hiyo nyumba, ni Bwana aliyekupatia hiyo mashamba, ni Bwana aliyekupatia hizo karama, ni Bwana aliyekupatia hiyo talanta, ni Bwana aliyekupatia hivyo vipawa. Vitumie kwa utukufu wa Bwana. Nafasi ya uhai bado ingaliko katika maisha yako. Jambo namba mbili, lengo la idara ya wosia na mirathi, amana tulizopewa na Bwana, ni kuonyesha umuhimu wa kuandika wosia na kueleza jinsi mali zako zitakavyotumika baada ya kifo, ndugu na jamaa, bila kusahau kazi ya Mungu ambayo ni ya pekee. Kwa hiyo lazima tuelewe ya kwamba tunapoandika swala la wosia na mirathi, lazima tuweze kutambua ya kwamba je, baada ya kifo changu, baada ya kifo chako, je, mali ulionayo unataka itumikeje katika maisha yako? Swala la kuandika wosia na mirathi, wengine wanafikiri tofauti ya kwamba ukiandika wosia na mirathi kwamba ndio kifo kinakuja. Kuandika wosia na mirathi hakufanyi kifo kiweze kuja. Unaweka taratibu zako mapema za maisha baadaye ya mali zako zitakavyotumika baada ya kutokuwepo kwako. Unapoweka habari hiyo, jambo namba moja, Mungu kwanza. Je, Mungu anapewa kitu gani katika mali ulizonazo? Sababu hizo mali ulizonazo zote zimetoka kwa Bwana. Ninakumbuka kuna ndugu yangu mmoja, siku moja nilimtembelea. Nilipomtembelea Bwana yeye amemjalia, amejenga nyumba kadhaa. Akaniambia ya kwamba hii nyumba unayoiona si ya kwangu. Nikamuuliza ya kwamba kwa nini unasema sio ya kwako? Akasema ya kwamba nimeitoa nyumba hii kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa ile nyumba ameipa kanisa na wameandikishana kisheria kabisa kwa mujibu wa vyombo vya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo akasema ya kwamba hata ikitokea kwamba mauti ikanikuta, hata nikafa leo, ile nyumba sio mali yangu, ile nyumba ni mali ya Bwana. Kwa hiyo akawekeza kwa Bwana, amana aliyopewa na Bwana akampa Bwana kwa namna ya pekee, na kuona ya kwamba kati ya vitu alivyonavyo, lakini nyumba hii kwa ajili ya kazi ya Bwana, nyumba hii nimempa Bwana, nyumba hii ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, nyumba hii ni kwa ajili ya utume. Oh, ilinigusa sana kwa namna hiyo. Ndivyo ninavyokushauri ndugu msikilizaji na mtazamaji, wewe unanisikiliza, unapoandika wosia na mirathi lazima umkumbuke Mungu wa kuwa wa kwanza katika mali ulizonazo. Je, mpaka sasa unalo andiko la wosia na mirathi? Je, mpaka sasa una utaratibu wowote ambao umeuweka? Hata kama utadondoka hapa leo, lakini unajua andiko lipo, mali ulizonazo umezielekeza vizuri kwamba hii ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, na hii ni kwa ajili ya kitu fulani, na hii ni kwa ajili ya kitu fulani. Ni vizuri kuwa na andiko. Wengi wetu hatuna andiko la wosia na mirathi, lakini tuna mali nyingi, lakini tuna rasilimali nyingi tulizopewa na Bwana. Leo tukidondoka na leo tukifa, Mali tulizonazo zitaleta majanga makubwa. Wakati mwingine wanafamilia wanagombana, hawaelewani, chuki zinazidi, na wakati mwingine watu hawasalimiani, hata watembeleani, wengine mpaka wanauana kwa sababu ya kugombania mali ya baba, mali ya mama, mali ambazo haziwahusu. Na hao wazazi kama wangelikuwa wameandika andiko mapema, na mali walizonazo zisingeleta majanga makubwa kiasi hiki. Kwa hiyo tunasisitiza ya kwamba Mungu akikubariki ukiwa na mali, lazima uziwekee utaratibu na kujua ya kwamba baada ya kutokuwepo kwako, uwepo wako usipoonekana duniani, hizi mali utataka zitumikeje? Wewe mwenyewe ndugu msikilizaji na mtazamaji ni shahidi, katika familia yako, katika familia fulani, unajua ya kwamba baada ya mtu fulani kufa, unaona mafarakano yalivyotokea, watu wanavyogombania mali za marehemu, watu wanagombania mashamba, watu wanagombania viwanja, watu wanagombania magari, watu wanagombania nyumba, watu wanagombania miradi walionayo. Hivyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kama ungelikuwa umeandika andiko la wosia na mirathi na likathibitishwa kwa mizani ya kisheria ya nchi husika isiyokinzana na jambo lolote, ingeondoa migogoro ya familia, migogoro isiyo na sababu za msingi zozote. Wewe mwenyewe msikilizaji na mtazamaji unaelewa, katika familia yako kuna watu fulani ambao ni wakorofi. Kama ukidondoka leo wataweza kumsumbua mke wako, wataweza kukusumbua watoto fulani. Na kuna watoto wengine unawafahamu ni vichomi katika maisha haya, ni tabu. Baada ya kudondoka wanagombania mali, wengine wanashikiana visu, wengine mapanga, wengine wanachinjana. Kwa hiyo kama andiko la wosia na mirathi likiwepo, baada ya kifo chako litakaposomwa litaondoa migogoro. Na tunashauri unapoandika wosia na mirathi, ni vizuri wosia na mirathi unaoiandika iweze kutunzwa mahali pa usalama, mahali penye siri. Andiko la wosia na mirathi lisijulikane kwa watoto wako. Kama maisha haya yanavyoendelea hivi na nyinyi wote mko hai, na mama anamwambia mtoto fulani au baba anamwambia mtoto fulani, unaweza ukaleta majanga mapema kabla ya vifo vyenu. Kwa hiyo andiko hili la wosia na mirathi litunzwe vizuri, aidha kwa mwanasheria, aidha litunzwe benki, mahali penye usalama zaidi, au mwanafamilia, mwanaukoo ambaye ndiye anayeheshimika, mwaminifu, mwenye siri, anayejua kutunza siri, asiyeweza kuisema popote, itaweza kusaidia. Sababu watu wa leo wengine wasio na siri wanaweza kuleta shida kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo namba mbili, unapoandika wosia, namba moja katika mali ulizonazo, Mungu akumbukwe kuwa wa kwanza, anapewa nini? Ninakumbuka nikiwa mchungaji wa mtaa sehemu moja ambapo nilikuwa nimekwenda kumtembelea mzee mmoja na nikamwombea. Yule mzee akaniambia, mchungaji, Bwana akubariki, huduma uliyoifanya imenigusa. Kwa hiyo nimeamua kufanya maamuzi ya kuandika andiko la wosia na mirathi. Yule mzee akaandika andiko. Alipoandika lile andiko, alikuwa na gari yake, akaitoa ile gari kwa ajili ya kazi ya Bwana, na ikathibitishwa katika mizani ya kisheria na kugongwa muhuri, na lile gari akalitoa kwa kanisa. Hii ilinigusa hata na mimi. Jambo namba tatu ambalo ni la muhimu sana kwa lengo la idara ya wosia na mirathi, kuonyesha faida ya kuandaa vema wosia mapema kabla katika maisha haya. Ukiandaa mapema zaidi itakusaidia kwa sababu ya zile mali ulizonazo hazitaleta migogoro wala migongano katika familia. Kwa hiyo usiogope kuandika wosia na mirathi kulingana na mali ulizonazo na amana ulizonazo ambazo Bwana amekubariki kwazo. Kwa hiyo unapofanya maandiko haya mapema yatakusaidia sana. Nakumbuka mahali fulani mama mmoja ambaye alikuwa amefiwa na mume wake. Yule mama nilipokuwa nimekwenda kwenye ule msiba akaniita, akaniambia, mchungaji, kabla hujaenda kuhubiri kuna jambo nataka kusema. Akaniambia ya kwamba kuna ile faili, hebu liangalie ile faili. Nilipoliangalia lile faili nikaangalia, kumbe yeye na mume wake walikuwa wameketi Wakaandika mali zote walizonazo, mashamba, viwanja, nyumba, mifugo, miradi walionayo, yote wameorozesha, magari walionayo, yote wameorozesha. Wakaandika baada ya vifo vyetu, mali hii itakuwa ya fulani, mali hii itakuwa ya fulani, mali hii itakuwa fulani. Wameweka vizuri kabisa. Halafu hapo chini yule mzee alinifurahisha, alikuwa amerudi nyuma kidogo, akaandika ya kwamba siku nitakapokufa nizikwe na kanisa la Waadventista wa Sabato. Oh, ikanigusa zaidi nilipokuwa naendesha lile somo kwenye msiba pale, lile ubili, watu walilia baada ya kuonyesha historia ya marehemu alivyoketi na mke wake. Wameandaa vitu mapema walivyonavyo, wakaviwekea utaratibu mapema. Hivyo ndivyo ninavyokushauri ndugu msikilizaji na mtazamaji, mali ulizonazo, rasilimali ulizonazo ziwekee utaratibu mapema, ili ziondoe migogoro na migongano na ziondoe dhoruba za watu kuchukiana na kutoelewana sababu ya kugombea mali. Jambo namba 4, kuondoa wasiwasi, kuandaa wosia kwamba unaharakisha kifo. Kuandaa wosia hakuharakishi kifo. Kuandaa wosia unakuweka vizuri katika mazingira ya amani, mazingira yasiyo na chuki. Wengi wanaonyesha ya kwamba labda kuandaa wosia mapema na ambale habari ya andiko la mirathi linaweza likaharakisha kifo. Hivyo kuandaa swala la wosia na mirathi haliharakishi kifo. Hiyo ni nadharia potofu, bali hii hutujenga kwa maandalizi yaliyo mazuri na yaliyo bora kwa ajili ya vitu tulivyo navyo na amana tulionazo tulizopewa na Bwana. Hivyo timazi ya amana inatutaka utaratibu ufanyike mapema kwa ajili ya kuviweka hivi vitu vizuri. Jambo namba 5, lengo la idara ya wosia na mirathi, kuwaonyesha washiriki au watu hatari ya kugawa mali kwa mtu ambaye hataweza kuzitumia kama Mungu apendavyo. Kuna watu wengine ambao wanagawa mali kwa watu ambao wanakwenda kuzitumia kwenye anasa, wanakwenda kuzitumia kwenye uzinzi, wanakwenda kuzitumia kwenye uasherati, wanakwenda kuzitumia kwenye unywaji wa pombe, wanakwenda kuzitumia kwenye mambo yasiyo na maana. Ni kupoteza mali na amana aliyotupa Bwana. Ni vizuri unapoandika swala la wosia na mirathi, ni vizuri uelekeze mali ulizopewa na Bwana zitumike kwa faida, kwa kuinufaisha kazi ya Mungu kwanza, kisha kwa wanafamilia wako ambao ni waaminifu, wasiotapanya mali ya Bwana kwenda kutumika vibaya. Wako watu wengine wamewagawia mali watoto, wamemalizia kwenye pombe, wamemalizia kwenye anasa, wamemalizia kwenye mambo yasiyo na maana. Hivyo ninakushauri katika kila jambo unalolifanya, wekeza mali yako mahali penye usalama, mahali penye faida, mahali ambapo si pa kutapanya, mahali ambapo si kwa kufanya tofauti. Baada ya kujua malengo ya idara ya wosia na mirathi, Mungu akitujalia katika kipindi kingine tutaangalia habari ya timazi ya amana kwa ajili ya wosia na mirathi katika upande wa faida. Lazima tuelewe habari ya faida zipatikanazo na habari ya wosia na mirathi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Hebu kaa mkao wa kujua ya kwamba mali ulizonazo umeziwekea utaratibu ukiwa hai, sababu maisha ni mafupi. Unaweza ukafa kwa ajali, unaweza ukafa kwa magonjwa, unaweza ukafa wakati mwingine umelala. Lakini je, hivi vitu vinaandiko? Je, hivi vitu viko sawa? Je, hivi vitu umeviweka sawa? Na kuna vingine ambavyo visivyojulikana, ambavyo havina utaratibu, havijaandikwa kwenye andiko lolote, vitakuwa vya nani? Kuna vitu wakati mwingine tunavifanya ambavyo ni vya kificho, baba ajui, mama ajui, lakini ni mali ya familia. Baada ya kifo chako visivyojulikana vitakuwa vya nani? Kwa hiyo kufichana hakuna maana yoyote. Unaweza ukapoteza Mali ambayo ingesaidia kazi ya Mungu, mali ambayo ingesaidia familia yako, sababu ya mambo ya upuuzi ya kufichana. Na hakuna ajuae ya kwamba ni siku gani, ni juma gani, ni mwezi gani, ni mwaka gani, ni dakika gani, ni sekunde ipi ambayo maisha yako yatakoma. Ukilielewa hilo mapema, utabadilisha mfumo wa kuishi na kuweka vizuri taratibu za kuandaa wosia na mirathi na andiko ambalo limeratibiwa vizuri katika mali ulizonazo. Bwana akubariki, Bwana akulinde, Bwana akujalie yaliyo mema kutekeleza habari hii ya wosia na mirathi, andiko ambalo linatupima katika mizani ya timazi ya amana, tusije tukawa tumepungua na tumepunguka katika timazi ya amana tulizonazo, ili ikaeleweka vibaya kuliko Mungu anavyotaka ieleweke. Na kukaribisha kwa kipindi kingine na tuombe. Baba, asante kwa kipindi kizuri. Kambariki msikilizaji na mtazamaji kwa ajili ya kipindi hiki, mwezeshe kuwezesha kuweza kuandika andiko la wosia na mirathi kwa ajili ya kazi yako iweze kunufaika, kwa ajili ya jamii iweze kunufaika na familia kiujumla. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.